Yo, mambo vipi mtazamaji wa TimesMajira TV. Leo tupo katika hoteli ya Seychelles ambayo inapatikana hapa Makumbusho jijini Dar es Salaam katika jengo la Millennium Tower, na tukio kubwa la ambalo limetuleta leo hapa ni msanii wa muziki wa hip hop kutokea nchini Tanzania na mwamba wa kaskazini, namzungumzia Joh Makini. Atakuwa na mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia jambo lake ambalo mpaka sasa hatujafahamu ni jambo gani ambalo ataenda kuzungumza na waandishi wa habari, na of course muda wote kuanzia sasa Joh Makini ataibuka hapa kuzungumza na waandishi. Twende moja kwa moja tukashuhudie tukio hilo ambalo mpaka sasa mimi na wewe tufahamu. Kwa hiyo twenzetu tukasikilize ni kitu gani ambacho Joh Makini ametuandalia kwa siku ya leo.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa leo hii ni jambo moja kubwa zito ambalo lilikuwa ndoto mwanzoni wakati tunaanza hizi harakati, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika wakati ambao tumekuwa na uwezo wa kutimiza hiyo ndoto, na tumeona ni wakati sahihi sana leo hii kuileta mbele yenu hapa Makini Records. Makini Records ni recording label ya Joh Makini ambayo tunaizindua hii leo, ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia officially wasanii ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kufanya muziki na kubadilisha maisha yao. Malengo mawili makubwa ya Makini Records, kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza vipaji ambavyo vinakuwa na uwezo wa kudumu kwenye music industry, sio kumtoa msanii. Kwa maana kwamba unaweza kumtoa msanii lakini asiweze kudumu kwenye music industry. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakifanya hicho kipaji kinakuwa na nguvu na uwezo wa kudumu kwenye biashara ya muziki. Kwa maana kwamba unaweza ukadumu kwenye music industry lakini usiweze kudumu kwenye biashara ya muziki. Hayo ndio malengo makuu ya recording label mpya hii ya Makini Records. Kingine kikubwa ni kwa mara ya kwanza Makini Records itamtambulisha msanii wa kwanza kusainiwa kwenye recording label hii ya Makini Records. Mbele yenu ni msanii anaitwa Autuk William ambaye amekuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye lebo ya Makini Records na ambaye hivi leo tunamtambulisha, lakini pia tutaachia wimbo wake wa kwanza kabisa akiwa chini ya Makini Records pamoja na music video ambayo itatoka muda sio mrefu kutoka sasa tunapoizindua recording label hii ya Makini Records.
Yes, na tukio zima ambalo lilituleta hapa siku ya leo limeshakamilika, tukio la Joh Makini kuitisha mkutano na waandishi wa habari, na ishu kubwa ambayo aizungumza leo ni kuanzisha kwa record label yake binafsi ambayo inafahamika kwa jina la Makini Record, na tukio hilo liliambatana na kumtambulisha msanii wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Otuku William, na hivi ninavyozungumza na wewe huenda ngoma yake mpya atakuwa ameshaiachia. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho kilituleta leo hapa, Joh Makini kutambulisha record label yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Makini Record, halikadhalika kumtambulisha msanii wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Otuku William. Na basi kutokea hapa moja kwa moja katika hoteli hii ya Seychelles ambayo iko Makumbusho hapa, mimi sina la ziada. Naitwa Yusuf Mohamed.